Huku Wakenya wengi wakisubiri uamuzi atakaochukua rais kuhusiana na ushuru wa VAT kwa bidhaa zote za mafuta, shinikizo za kutaka atie saini mswada wa fedha wa mwaka 2018 na kusitisha utekelezaji wa ushuru huo wa ziada kwa miaka 2 ilivyopendekezwa zinaendelea kutolewa.
Bei ya mafuta, Your Excellency, tusidanganyane, watu hawajafurahia.
Jameni, mafuta sio luxury. Jameni, mafuta sio gari ya kifahari ambayo unaweza toza ushuru. Mafuta ni kitu kinaanza kwa jikoni ya mama na kinapita mpaka kwa kila mtu. Wanafanya hivyo, watu wanaumia.
Serikali inasisitiza kwamba iwapo asilimia 16 ya ushuru huo haitatozwa kwa mafuta, basi kutakuwa na upungufu wa fedha za kugharamia bajeti ya serikali, hasa miradi ya ujenzi. Bei ya mafuta iliongezwa Jumapili iliyopita saa chache baada ya VAT kwa mafuta kuanza kutekelezwa, na mjadala mkali ukaibuka. Matarajio ya Wakenya wengi ni kwamba rais atatia saini mswada wa fedha na kusitishwa kwa miaka 2 utekelezaji wa ushuru huo kwa mafuta hadi mwaka wa 2020.
Umetoka China, come home. Deal with this thing quickly. Tafuta njia nyingine. Hata nimependekeza VAT could have been reduced to 12% or 10%.
This tax should be done away with altogether. The people of this country are already overtaxed. Fuel products in this country, over 50% of what we pay for fuel and fuel products goes to tax. That's why you find a landlocked country like Uganda, fuel is cheaper than Kenya when they receive these products through Kenya.
Let us find better ways of getting the 30 billion as opposed to putting a tax on fuel that has a spiral effect on a number of things that affect our wananchi.
Kama tunasema tunatoa tax fulani isikue kwa Kenya, tunakubaliana pia tutoe barabara gani isijengwe, alafu tutoe damu gani ya maji iondolewe, alafu tuondoe tuseme hii stima ya kwenda hapa ingojee mpaka mwaka hiyo ingine.
Wabunge wa Jubilee wakipendekeza vikao vya wabunge na viongozi wa vyama vya Jubilee, ODM na Wiper kujadili njia mwafaka za kutafuta suluhu.
Sisi wote tujadiliane, kama ni mambo ya mafuta, kama ni mambo ya nchi kukopa pesa, sababu hayo ni mambo ambayo yanahusu Wakenya.
Lakini kazi ya muhimu ni kuhakikisha kwamba iko pesa ya kujenga barabara ya kutoka Dhara kwenda Kigondi, na ya kuunganisha stima, na ya kuweka maji, na ya kupanua Mukurweini Technical Training College.
Enoch Sikolia, Runinga ya Citizen.